Mwafrika alikuwa hana haki ya kustarehe hapa Zanzibar, si hadhi yake kustarehe aina yoyote ile. Ukionekana unakamatwa unahojiwa, wewe unastarehe kwa nini? Yalikuwa hayo mapinduzi yalikuwa lazima yafanyike Zanzibar kwa haya niliyoyasema, ili Mwafrika aishi kwenye mazingira mazuri, aishi kama binadamu mwingine anavyoishi, awe na hadhi yake katika nchi yake, waishi kwenye nyumba zenye kaa binadamu.
Rais Dr. Shein ameyasema hayo katika hotuba yake aliyoitoa katika hafla ya uwekaji wa mawe ya msingi ya Michenzani Mall na jengo la Sheikh Thabit Kombo, hafla iliyofanyika katika viwanja vya Mapinduzi Square Michenzani mjini Zanzibar, ikiwa ni shamra shamra za sherehe za miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964. Amesema kuwa mapinduzi yameleta usawa, umoja na udugu na maelewano, na kubwa zaidi ni kuondosha ubaguzi wa aina zote na kuwafanya watu wawe wamoja, sambamba na kutandika mipango mipya ya maendeleo.
Na kubwa zaidi, kama mapinduzi yameondoa ubaguzi, hakuna anayebaguliwa kwa utu wake, kwa sura yake, kama mume au mke, kwa dini yake, hakuna. Mapinduzi yameondosha ubaguzi, sote wamoja.
Rais Dr. Shein amesema kuwa yeye hajazoea kuwadanganya wananchi, kwani aliahidi kuwa atajenga Michenzani Mall na ndivyo alivyofanya.
Tumejenga, tukujenga. Wao walidhania dhihaka, walidhania utani. Yanawezekana haya mambo, ni kupangwa na yafanywe basi.
Naye naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Abdallah Juma Saadala Mabodi akatumia fursa hiyo kutoa salamu za pongezi kwa Rais Dr. Shein.
Umahiri wako wa kuongoza serikali hauna mjadala, mambo yenu yanaonekana, lakini umahiri wako wa kuongoza Chama cha Mapinduzi ni mkubwa zaidi.
Katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Khamis Musa Omar katika risala yake amesema kuwa ujenzi wa maduka hayo katika eneo la Michenzani ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Ujenzi wa Michenzani Mall na jengo la Sheikh Thabit Kombo pia unaendana na maagizo yako ya kuliunganisha kimaendeleo eneo lote la kutoa kiwanja kufurahishia watoto cha Uhuru maarufu Kariakoo, Mapinduzi Square na mnara wa kumbukumbu ya miaka 50 ya Mapinduzi. Miradi hii pia itasaidiwa na mradi mpya unatarajiwa kutekelezwa kwa ufadhili wa Benki ya Dunia ambao utaimarisha zaidi haiba ya eneo hili na kuliongeza hadi Mkunazini.
Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa amesema kuwa eneo hilo lina historia yake.
Na maeneo yote haya yaliyoko katika eneo hili yana historia yake, na historia kubwa ya vuguvugu la kutafuta uhuru wa kweli wa Zanzibar umetokea maeneo haya, kwani maeneo haya ndipo Afro-Shirazi Party ilipozaliwa.
Ripoti. Mimi ni Omar Ahmed Mcheju.